Siku zinavyozidi kwenda, baadhi ya mambo ambayo yalionekana kuwa magumu katika tasnia ya michezo na burudani hapa Bongo yanazidi kuwa mepesi, nasi walau tunapata fursa hizo. Sio kwamba tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa, bali ni goli limetanuliwa tu. Shirikisho la Soka Afrika CAF lilitanua goli kwa mwaka 2017 kwa kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki fainali za mataifa ya Afrika, hapa naizungumzia AFCON, kutoka 16 hadi 24. Hatua hiyo ilipelekea Taifa Stars kuweza kufuzu kwa mara ya pili AFCON 2019 baada ya mwaka 1980. Kama CAF wangefanya hivyo, basi Taifa Stars wasingefuzu, sababu walimaliza washindi wa pili katika kundi lao. Ikumbukwe mfumo wa awali, kila kundi lilikuwa linatoa timu moja, ila sasa CAF wametanua goli, kina Samatta mshindwe wenyewe. Lakini pia unajua, kama sio goli kutanuliwa, hata Rayvanny asingekuwa na tuzo ya BET aliyoshinda mwaka 2017, aitoe wapi? Kwa mfano, na sio Rayvanny tu, bali hata Burna Boy, Wizkid, Davido, Tems na washindi wengine kutokea Afrika. Ikumbukwe tuzo hizi zilizoandaliwa na Black Entertainment Television, hapa naizungumzia BET, zilianza Juni 19, 2001 zikiwa na lengo la kusherehekea mafanikio ya kazi za Wamarekani weusi katika sanaa na michezo, ila baadaye wakatanua goli, ndiyo kina Rayvanny wakapata fursa. 2010 ndipo BET walitambulisha kipengele kipya cha Best International Act Africa, na baadaye mwaka 2018 kikabadilishwa kidogo na kuwa Best International Act. Hiki ni kwa ajili ya wasanii kutoka nje ya Marekani. Licha ya goli kutanuliwa mwaka 2010, Bongo Flava ilingoja hadi 2014 ilipopata mshiriki wake wa kwanza ambaye ni Diamond Platnumz, ila hakushinda. Akawania tena 2016 na 2021 pia hakushinda. Goli limetanuliwa ila mashuti yake yanagonga besela tu. Utakumbuka hadi sasa ni Diamond na Rayvanny ndio wasanii pekee Bongo waliofanikiwa kuwania tuzo za BET licha ya goli kutanuliwa. Kina Alikiba, Nandy, Fid Q, Vanessa, Harmonize, Zuchu, Marioo, Joh Makini, hata kugongesha besela imekuwa ni shughuli. Kutanuliwa kwa goli kumewanufaisha sana wasanii wa Nigeria ambao wameshinda tuzo za BET tangu 2011 hadi 2014, wakarejea tena 2017 hadi 2021, huku Ghana ikishinda 2015 na Afrika ya Kusini 2016. Hadi sasa hakuna msanii wa Bongo Flava aliyefanikiwa kuingiza wimbo wake chart za Billboard Hot 100 ya Afrika ya Kusini. Ndiye msanii wa Afrika aliyeingia mara nyingi katika chart hizo ikiwa ni mara 7, kisha mastaa wa Nigeria, Tems, Wizkid na kadhalika. Chart za Billboard Hot 100 ambazo ni kubwa na maarufu duniani zilianza rasmi Agosti 1958 nchini Marekani. Nyimbo zinazofanya vizuri katika chart hizo moja kwa moja zinahesabika kama nyimbo kubwa ulimwenguni. Kufika March 2022, Billboard nao wakatanua goli kwa kuanzisha chart nyingine kwa ajili ya muziki wa Afrika tu, Billboard US Afrobeat Songs, nyimbo zinazofanya vizuri Marekani kutokea Afrika. Hii ndiyo Billboard yao. Hata hivyo, tangu wakati huo hakuna wimbo hata mmoja wa Bongo Flava uliweza kuchomoza katika chart hizo za wasanii wa Nigeria. Ndio wametawala chart hizi kwa asilimia kubwa. Goli limetanuliwa na Jux, na nyie mnashindwaje? Utakumbuka Rayvanny ambaye ni msanii wa kwanza Tanzania kushika namba 1 kwenye chart za Billboard Mexico Airplay kupitia wimbo wa Mama Tetema aliyoshirikiana na Maluma kutokea Colombia. Hata naye ameshindwa kuingia kwenye Billboard US Afrobeat Song. Na hivi karibuni waandaji wa tuzo za Grammy Recording Academy nao wametanua goli kwa kuongeza kipengele kipya cha Best African Music Performance ambacho kitajumuisha na Bongo Flava.
Kipengele hicho kitajumuisha muziki wa Afrika na Bongo Flava, Afropop, Afrobeat, Afrofusion, Alt Amapiano, Genge, Kizomba, Chimurenga na nyinginezo. Novemba 15 ndipo Grammy wanatarajiwa kutangaza wasanii watakaowania tuzo hizo kwa mwaka 2023. Macho ya wengi ni katika kipengele hiki kipya kuona kama mashuti ya kina Abigail Chams, Jay Melody, Lavalava na kadhalika yatafua dafu. Ikumbukwe tuzo za Grammy ni maarufu zaidi duniani na zilianza kutolewa nchini Marekani Mei 4, 1959, wakati huo zikifahamika kama Gramophone Awards, huku lengo lake kuu likiwa ni kutambua mafanikio katika tasnia ya muziki. Halafu unajua sio BET na Grammy waliotanua goli, hata tuzo za muziki Tanzania TMA nao wamefanya hivyo tangu 2021. Mfano kwa sasa katika vipengele vya msanii bora chipukizi, msanii bora wa hip hop, kipengele kinatoa washindi wawili wa kiume na wawili wa kike, wakati awali mshindi alikuwa ni mmoja tu bila kujali jinsia. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa.